Hawajalipa.
Za nini?
Ya klabu hiyo. Si ile timu ya Okra kule si wanadai FIFA, si waleta barua hapo.
Ah, okay.
Bado hawajalipa ile. Sasa milioni 200 tu 16 hawajalipa. Hii bilioni 3 huyu anaitoa wapi sasa hii? Si hatari hiyo?
Hatari.
Hiyo si balaa. Lakini yeye anasema tatu ndogo, ongeza 7.
Balaa. Ongeza saba.
Ili mradi moto uendelee kuwaka pale. Ongeza 7, mwendo moto uendelee kuwaka kwa sababu kwa nini sio atake heli?
Wataki heli sasa.
Sasa kama mtu anaamua kuizalisha kampuni unamwachaje? Maana yule katumwa na viongozi wake, kwa sababu yule ni msemaji wa klabu. Maneno yale tuseme sisi wenye hizi timu zetu ndio tunaenda kwenye utani, sio yeye. Kwa hiyo atakuwa ajifunze, kwa sababu wasemaji hayuko yeye kwenye vilabu vikubwa. Ahmed Ally toka ameingia wote saizi wana miaka mitatu huu wanne. Wewe ushamsikia Ahmed Ally kapewa hata onyo?
Hapana.
Kwa nini yeye anapewa onyo kila siku? Maana inaonekana yeye maneno yake sio mazuri.
Sababu ya
Sasa kama sio mazuri atakuwa abadilike. Kama hataki kubadilika dawa yake ndio hii. Piga lungu ili ajifunze. Hiyo yeye hataki ilipa miaka 5, lakini lungu lazima liwepo. Ili lungu lazima liwepo.
Mungu lazima liwepo. Bana Mnandi, tukiachana na habari hiyo ya kuhusu Sandaland na Al Shaaban Kamwe, tukienda katika mchezo wa hii leo ambapo wananchi wa Young Africans wakialikwa dhidi ya Namungo Football Club pale mkoani Ruangwa Lindi kwa ajili ya mwendelezo wa mchezo wa NBC Premier League raundi ya 11 kwa Young Africans. Unaona utakuwa ni mchezo wa namna gani ikiwa Young Africans ana michezo mitatu mfululizo anapoteza kwenye ligi miwili na klabu bingwa mmoja, na mambo yameonekana kuwa sio sawa, baadhi ya mashabiki wakivurugana pamoja na viongozi. Kuna nini ambacho kinaendelea ndani ya Young Africans na utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Wao washafika Kigoma mwisho wa reli. Reli hakuna tena kule. Kule labda uvuke tena ziwa uende Burundi ndio utaiona reli. Lakini reli kwa Tanzania mwisho Kigoma. Na wao ndio washafika Kigoma, wanataka uende wapi na wale pale ndio mwisho wa reli. Badilisha loko rudi Dar es Salaam. Na wao wanang'ang'ania hataki kurudi Dar es Salaam. Na sasa kinachowakuta hiki ndio saizi yao. Yaani wasilalamike, washafika mwisho wa reli.
Yanga wanafeli wapi na wanakaa kukaa chini na kutathmini wapi wanakosea?
Hawafeli, wao wameomba malaika. Hawakuomba malaika.
Wameshushiwa nyuki.
Ah, sio nyuki, wameshushiwa Firauni.
Firauni.
Wao wameomba malaika, wamedondoshewa Firauni. Acha hawashenyete. Saizi wanashenyetwa kweli kweli.
Tangu Jibril Sila afunge, kwa kila anayekuja anafunga.
Jina la Yesu umesikia Jibrili?
Sila.
Sasa ndio walioshushiwa kwanza huyo. Kasafisha uwanja, watu wanakuja tena wao wanaweka magoli.
Kaja nyuki.
Yaani yeye Sila kasafisha uwanja, watu wamekuja kuweka magoli, sasa hivi wanapiga chandimu.
Mara ya tobo.
Wanapiga chandimu. Chandimu sasa hivi kinapigwa kweli kweli pale Jangwani. Pale Kaunda pale. Chandimu pale kinapigwa kishenzi. Yaani hata wewe uko na timu yako tukiomba mechi na wale jamaa unawafunga.
Watu wengi wamesema kwamba Namungo atakuwa na wakati mgumu sana hii leo kufuatia swala la Young Africans kutokuwa na mwenendo mzuri wa matokeo. Wanasema hii hawatakubali, afe kipa afe beki, lazima pointi tatu zirudi Jangwani, pointi tatu zirudi kwa wananchi ili kuweza kurejea na kuweza kupata confidence ya kuendelea katika msimamo wa NBC Premier League.
Na mimi naomba kitu kimoja, waende kwa nidhamu. Wasiwadharau na Mungu pia wenyewe wana stress kama wao vile vile. Kwa hiyo wakienda wakipiga hesabu kwamba sisi lazima tushinde. Unajua kwenye mpira kuweka neno lazima uje kufungwa rahisi. Yaani usiweke neno lazima. Nenda hicho ndio kinachowaponza kila siku, wanaingia pale na neno lazima.
Na ndicho cha kwa wanaingia nacho Yanga.
Neno lazima kwa Mwenyezi Mungu analikataa kweli kweli. Usiweke lazima. Wewe sema tu bwana mimi natoka sasa nenda kutafuta riziki. Inshallah ninapopata chochote kitu nitashukuru, nitarudi nyumbani kula na watoto wangu. Lakini usiseme leo lazima nikapate hela. Hata mimi urudi nayo na zaidi ya kupata majanga.
Okay, labda ni majeruhi ambayo yana ukosekanifu wa baadhi ya wanyota katika kikosi hicho ikiwemo Shadrack Boka, Yaskwa Jeshi Atola Yao na Khalid Aucho, ndio inapelekea Young Africans kutokuwa na mwenendo mzuri wa matokeo.
Hiyo sio sababu. Mechi wanapigwa na Jibril Sila baada ya kupigwa kadi nyekundu, yule beki wao katili wanamheshimu na kuwaomba radhi kutoka, wakasema ndio sababu ya kufungwa mechi ile.
Ibrahim Bacca.
Walivyokuja kufungwa na Tabora kwa sababu beki zao mbili hazikuwepo, Baka pamoja na nani na Jobu, wakalalamika kwamba hao ndio sababu ya sisi kufungwa mechi hii na Tabora. Lakini mwisho wa siku tumeona juzi na Hilali wamefungwa, beki zote hizo zilikuwepo uwanjani, chuma mbili na la tatu la Tobo la Diala.
3-2.
Tatu. Goli tatu.
Mimi nimeona 2.
Mbili ndio ulizoziona wewe waliopiga wale jamaa. Lakini wale jamaa wamefunga magoli goli moja kwa magoli mawili. Lile la kwanza lile. Kapigwa Tobo Diala goli la kwanza ile. Hapo ndo likaenda kuingia nyavuni goli ngapi? Si mbili. Na lile lingine si la tatu. Wamefungwa goli tatu. Sasa beki si ndio ile ile. Hawakuwepo Jobu. Striker, beki mfupi kuliko uwanja hakuwepo.
Alikuwepo.
Na ule beki mrefu kuliko goli hakuwepo.
Alikuwepo.
Sasa magoli ya kuingia. Si ameingia.
Kamanda Baka.
Maana ndio alikuwa analalamika kwamba sasa tunafunga kwa sababu Baka hayupo. Jobu hayupo. Jobu Baka wote walikuwepo pale kwa Mkapa. Si wamepigwa pale chuma mbili zile na la tatu lile ambaye la golikipa.
Ndio.
Alopigwa Tobo. Je, unaweza kusema kwamba wanapungufu kwa sababu wachezaji wasitafute visingizio.
Kwa hiyo Mungu leo anaweza kwenda kupiga kwenye maumivu.
Mimi nakwambiaje? Yaani ule tena sio mshono, maana tena umeshonwa shonwa zaidi ya mara tatu ushaharibika. Ule sio mshono ule. Ule utakuwa barabara ile. Kila mtu anapita.
Maana kama ni mshono sio ule tena. Wewe unashona zaidi ya mara tatu sehemu moja hiyo, nafikiri tena inakuwa tena ina uimara. Unaweza kupitisha uzi ukakaa hapo. Hauwezi kukaa. Kwa hiyo pale imekuwa barabara. Kila mtu sasa hivi anapita tu. Ile barabara kama ya nguruwe tu. Akitoka huko moja kwa moja kila mtu anapita. Kwa hiyo mimi naona leo wana hali nyingine mbaya. Matokeo haya mawili yanawahusu. Kama sio kipigo basi wakichuka sare, kwa sababu hata wale pia wana stress. Lakini wangewakuta watu hawana stress. Walikuwa nakula nyingi kama kawaida. Yeye na wale wana stress. Lakini inawezekana nao na Mungu akafufukia kwao vile vile.
Unaiona wapi safari ya bingwa mtetezi Young Africans katika NBC Premier League msimu huu?
Safari yake sasa hizi anagombania top 4.
Top 4.
Yeye sasa ndio maana nakwambia yeye sasa hizi agombania nafasi ya 3 na ya 4.
Inaonekana kuwa ngumu pale juu. Unaona mzidi pointi ngapi?
Nani? Mpaka sasa anamzidi pointi 4.
Lakini ana mchezo mmoja mkononi.
Huo mchezo mmoja huwezi kuuhesabia wakati hujacheza. Mimi sasa hizi nahesabu nda pointi 28, yeye ana 24. Sasa hizo 4 nyingine yeye anaenda kuzifidia wapi? Si mpaka acheze. Sasa leo akifungwa atapiga hesabu na kipolo.
Leo hawezi kukubali.
Asiweze kukubali, kwani hizo nyingine alipenda? Si alilazimishwa? Na hata leo atalazimishwa. Yaani wewe utake utatoa tu.
Apigwe mechi ya 4 mfululizo?
Man City kapigwa mechi ngapi? Mechi 5 na sare 1.
Tano.
Alafu kocha kaongezewa mkataba. Wewe nani wewe? Usipigwe mechi mfululizo.
Wenyewe wamefukuza kocha.
Wao wamefukuza kocha wenzao mechi 6, matokeo hamna. Wameambulia pointi 1 kwenye mechi 6, lakini wamemuongezea kocha mkataba. Kuna watu makatili kwenye mpira.
Okay. Mechi ya kwanza ndani ya klabu ya Young Africans, Sedelomavic akipoteza dhidi ya Al Hilal katika mchezo wa makundi wa kwanza. Unaiona wapi safari ya kocha wa Yanga katika mchezo wa pili hii leo? Iwapo matokeo yakaenda hasi, je, wananchi Young Africans wataendelea kumvutia subra, aidha tunaweza tukashangaa kibarua kikaota nyasi ndani ya viunga vya Jangwani?
Kwanza kwa taarifa zilizopo, babake engineer hajapewa mkataba. Yeye amepewa semina. Akifaulu ndio ataenda kupewa mkataba.
Nani?
Babake engineer Hersi. Ile si Saidi.
Injinia mwenyewe.
Yule si babake. Yule babake engineer si Saidi yule. Sasa yule Saidi babake amleta babake. Sasa yule babake amleta bado hajapewa mkataba. Wanamsikilizia bwana. Mechi hii ya leo hii wanamsikilizia. Akipigwa muda huo huo anapanda ndege, anakutana na babake pale Terminal 3, hao wanaondoka kwa sababu engineer leo hatakuwepo kule. Saizi anahangaikia passport.
Magoma ametoka kwenye vyombo vya habari na kusema wakae chini, lakini inatakiwa waje wakae naye pia ili waweze kurekebisha pale ambapo panapovuja. Je, Yanga wanastahili kumsikiliza mzee Magoma kile ambacho alikuwa akilingania takribani miezi miwili iliyopita nyuma?
Yaani kama hawajamsikiliza kwa sababu alisema mapema. Sawa, hii ni Kurujuani, nishasoma Kurujuani. Iwepo usiwepo, Kurujuani lazima ufanyaje? Ikuruhusu.
Ulifikiria, ulihisi, ulizania, ukasubiri yote safari.
Nilijua kwamba Ikurujuani lazima imguse yoyote, yani aloshiriki. Yani yoyote yule, ukigusa kitu chochote ambacho kinahusiana na kitu fulani, wewe lazima uondoke. Sasa ndio hiki tunachokiona sasa hizi.
Kule ujuani.
Kurujuani, hata hii Ally Kamwe yenyewe Kurujuani. Wewe unafikiri amri yake? Hii ni Kurujuani. Hii ni Kurujuani ambayo imefika kila kona. Na yeye sasa hizi kila kiojiwa anasema tunywe mtoli. Nyama tazikuta chini.
Tutulie.
Yeye ana wasiwasi, tuendelee kunywa mtoli. Yaani hichi kinachoendelea yeye kwake ni furaha. Alafu yule ndugu yangu mimi wa jina langu nimemsikia kaongea sana jana kwenye mtandao wake ule.
Nani? Nani huyo?
Umjui? Umjui ule Mwarabu mwenzangu ule, ni mweusi yeye mweupe. Umjui? Kaongea sana jana.
Manara.
Omba wewe msamehe tu. Huyu kijana wako bwana. Umeenda hija zaidi ya mara 5 mara 6. Wewe ni Muislamu bwana. Samehe. Yule anamngonga tu.
Anamngonga. Kivipi sasa?
Unafikiri maneno yale kwamba kweli ananisupport asamehewe Ally Kamwe? Yeye kweli anamwambia Sandaland amsamehe? Yale ni maneno ya kumwambia ongeza. Ongeza, pigilia msumari huo.
Fikiria.
Ila pale anaifanya zuga kwa kioo cha nje hivi. Lakini kwenye nafsi yake ongeza.
Ongea.
Adhabu ndogo hiyo. Kwa hiyo wewe leo hii hapo wewe ndio umeonekana umekosa kazi kwa sababu Ally Kamwe. Leo wewe upende hapo. Unaweza kumpenda ukamtakia mema wewe. Kwa hiyo bado ndio anafurahia. Ila yale maneno yametoka kwenye vyombo vya habari kutaka kujifanya na yeye mwema, kitu cha mjua yule sio mwema, kidudu mtu tu.
Msimu huu tunachukua ubingwa wa NBC Simba Sports.
Ubingwa gani? Timu gani? Haya majibu unauliza. Yaani wewe unamuona nyani yule pale unauliza kiala nyani ilikuwa wapi?
Sio?
Nyani si unamuona? Unaweza kuuliza kiala nyani ilikuwa peke yake zinaonekana, kwani kalivalia suruali? Kiasi liko nje. Yaani hayo sio maswali, hayo majibu.
Wao wanasema pointi zao tatu ziko mikononi mwenu.
Hata wakichukua pointi 3 mikononi mwetu, kwani si washachukua pointi 3? Simba anaongoza ligi aongozi? Au pointi 3 hawajachukua kwetu?
Anaongoza. Walichukua.
Si tunaongoza ligi? Kwa hiyo kwetu wachukue pointi 6, lakini sio mabingwa. Wachukue pointi 6 kwetu za ligi, lakini Simba bingwa.
Shika hapa hapo. Huyo ni Mnandi JR, alikuwa akitema cheche na kuzungumza mengi yanayohusiana na mambo ya kimichezo. Hii ni Wasamalia TV, usisahau kusubscribe, Kulike, kucomment na kushare. Langu jina Njiva Osman, ripota wako ambao niko maeneo ya Mwembe Yanga kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wadau wa kimichezo. Sina la ziada na bye bye mpaka wakati mwingine tena, endelea kuwa nasi na shika.